Kwenye namna ambavyo ligi daraja la kwanza nini championship inakwenda, kwa upande wenu mnaitazamaje?
Ligi inaendelea, ligi ni ngumu sana kama unavyojua, ligi daraja ya kwanza miaka yote ni ligi ambayo ina ushindani mkubwa. Ni ligi pia ambayo ina changamoto nyingi kama unakumbuka kwamba hakuna sponsors kwenye ligi hiyo, na bado logistics iliyopo kutoka hapa kwenda Kigoma, kwenda Tanga, kwenda Mbeya, kwenda Mwanza. Kwa ligi ambayo haina sponsor kwa kweli ni changamoto kidogo. Lakini yote kwa yote niseme kabisa kwamba lazima ujipange na lazima tujipange kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Hatuwezi kuichukua kama excuse hiyo tusifanye vizuri. Hapana, mimi kama mtendaji na benchi langu la ufundi na wasaidizi wangu walioko nyuma yangu tumejipanga na tunaendelea kujipanga zaidi kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye ligi hii.
Sawa, kumekuwepo na taarifa za timua timua ndani ya klabu yenu. Zikoje? Na mmoja wapo ni wewe ukionekana mtendaji mkuu unaondoshwa kwenye eneo lako, na hii imekuja baada ya kupoteza dhidi ya Mbao.
Ya, ni kweli tumepoteza mechi dhidi ya Mbao, ni mechi ambayo matarajio yetu hayakuwa hayo. Kila mtu ameenda kwenye mechi hii tukiamini tunaenda kufanya vizuri, lakini mpira una matokeo ya kusikitisha na kustaajabisha. Moja matokeo ni ametukuta sisi tumeweza kufungwa goli 1-0 na timu Mbao. Lakini taarifa za kuondoka hata mimi nazisikia tu kwenye naziona kwenye mitandao ya kijamii. Lakini nikuhakikishie, unayezungumza naye hapa ni Muhibu Kanu, ndio afisa mtendaji mkuu wa timu ya DTB. Bado niko kazini na hapa niko kazini mpaka sasa hivi unavyoniona. Ndio maana kwenye fomu ya timu naendelea na kazi zangu. Lengo letu kwenda ligi kuu, niko hapo kuhakikisha kwamba naingia kwenye dirisha dogo, niko kwenye system kuhakikisha kwamba nafanya usajili mkubwa wa kisasa zaidi wenye nguvu ambao utaenda kuhakikisha kwamba malengo ya management, malengo yetu sisi kama watendaji ni kwenda ligi kuu, na I'm sure hayo yatafanikiwa kwa sababu napata support kubwa sana kutoka kwa management na kila kitu ambacho nimekiomba kwa ajili ya kuipeleka timu ligi kuu napatiwa. Kwa hiyo sioni sababu. Kwa hiyo taarifa kwangu mimi ni sehemu ya maisha. Mtu anaweza kusingiziwa, umeambiwa umekufa kumbe uko hai, unaumwa kumbe uko mzima. Kwa hiyo hata hiyo ya kuambia nimetoka kazini wakati mwingine inaweza kuwa inaniongezea baraka. Baada ya nafasi ya CEO naweza nikawa labda mkurugenzi kwenye bodi. Kwa hiyo nazipokea kama changamoto tu, lakini kwangu mimi akili, mawazo ni kuhakikisha kwamba timu inakwenda ligi kuu. Hiyo ndio ambayo naweza nikakujibu muda wote.
Kwenye eneo la usajili ambao dirisha dogo limeshafunguliwa, kuna tajwa tajwa DTB kuvuta wachezaji kutoka ligi kuu, kuna ukweli kiasi gani, na pengine target zenu kwenye eneo la kuboresha kikosi katika dirisha dogo zikoje?
Kwangu ukiniuliza mimi naweza nikamchukua mchezaji yeyote yule. Sio ukashangaa ukastuka, yani kesho na kesho kutwa ukasikia Mayele yuko DTB, sio ukashangaa ukaambia Kagere yuko DTB. Ni kitu cha kawaida na sisi malengo yetu ni hayo. Na tulivyoangalia ligi daraja la kwanza, kwa sababu mimi labda kama tufahamu tu by professional mimi ni mwalimu. Na kama ni kocha nimekaa kwenye ligi daraja la kwanza muda mrefu sana. Kwa hiyo nimeenda kufanya research kwenda kuona hii ligi tufanye vizuri inahitaji wachezaji wa namna gani. Kwa hiyo tukaona kabisa lazima uwe na wachezaji ambao wana experience ya kutosha, waniwache ukipata nafasi tatu wanaweza kulibadilisha kwa magoli, na mtu anapoingia kwenye timu ajue timu inahitaji nini. Kwa hiyo hata usajili ambao naenda kufanya dirisha dogo pia ni mahitaji ya timu, mahitaji ya technical bench, mahitaji ya ligi daraja ya kwanza inahitaji championship. Kwa hiyo kuna watu tutaleta kwenye kikosi, lakini watu ambao wana CV zao, wamefanya kazi kubwa kwenye nchi hii, wamecheza klabu bingwa Afrika, wamecheza ligi kuu Tanzania, wamezunguka viwanja vyote, yani hakuna kipi ambayo utawaambia wachezaji. Ni watu ambao wamezunguka kila kona. Kwa hiyo ni wachezaji ambao kila mtu atajua yes, kweli DTB tuko serious na kuna mahali ambapo tunataka kwenda na bado tunatembea kwenye ramani ambayo tumeichora sisi wenyewe.
Mmemalizana na wangapi mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi kwa wachezaji kama watatu nimemaliza nao na kuna wengine kama wawili hivi ambao bado walikuwa nje ya Dar es Salaam kwenye mechi zao za ligi. Kwa hiyo nafikiri watarudi kati ya leo kesho. Nafikiri nitakaa na mabosi wao, ma CEO wao, nitakaa nao, tutazungumza nao na mimi tutamaliza na mambo.
Hao watatu ni kina
Watatu nafikiri majina yao nitatoa rasmi once nitakapomaliza kila kitu. Ni vizuri kupika chakula kikaiva ukakiweka mezani watu wakala kuliko kuambia tu hakuna chakula kinapikwa jikoni ambacho hawajakiona.
kutoka ligi kuu, hao watatu.
Hakuna mchezaji ambaye tunamchukua anayetoka daraja la kwanza championship. Wachezaji wote wanatoka Premier League, wachezaji wote wamezunguka Afrika, wamezunguka Tanzania, wanajua maana ya kutafuta matokeo viwanjani.
Sawa, tumalizie na ishu ya DTB kubadilishwa jina. Imekaaje mpaka sasa? Na toka taarifa hapa na pale. Ni kweli moja, lakini mbili inaelekea kuwa nani?
Ya, ni swali zuri. Na DTB, na kama unavyojua DTB, iko DTB, iko kwenye ratiba ya ligi imeandikwa kama DTB na itaendelea kusomeka hivyo. Kama kuna jambo lolote lile ambalo litafanyika la mabadiliko au lingine lolote lile, nafikiri nitatoka hadharani, nitawaambia wote wa Tanzania watajua, kila mtu atafahamu nini. Lakini so far mimi nasema ni CEO wa DTB, nafanya kazi DTB na timu yetu ni DTB ambayo inaongoza ligi daraja la kwanza championship. Kwa hiyo kama kuna any changes basi nitarudi hapa nitawaambieni, kwa sababu bila nyinyi si hatupo.
Na nyinyi ndio mnaotusaidia kupeleka taarifa kwa Watanzania, mashabiki wetu, wanachama wetu, wale ambao wako kila kona nchi.
Kwa hiyo upo mchakato lakini bado hujakamilika.
Niseme mpaka sasa hivi niko DTB na target yetu kwanza ni kwenda ligi kuu kama DTB. Kwa hiyo kama kuna any changes nitakuja tu, sisi Watanzania watajua.
DTB kuwa Singida,
Mimi nasema DTB ni DTB. Kama itakuja kuwa Morogoro United, itakuwa Tanga FC, itakuwa wapi hiyo silijui, lakini kwa sasa niseme mimi ni mtendaji mkuu wa timu ya DTB na tunaendelea na mipango kuhakikisha kwamba tunaisuka DTB.
Kwa nini mnataka kubadilisha jina?
Hatujasema tunataka kubadilisha jina. So far tuko kwenye ligi. Kama ukiniulize kwa nini unataka kwenda ligi kuu, nitakupa sababu kwa nini nataka kwenda ligi kuu. Lakini kubadilisha jina bado mimi naitwa Muhibu Kanu, ni afisa mtendaji mkuu wa DTB Football Club.
Asante.
Karibu.